Maendeleo yanayogusa maisha ya watu ni maendeleo yanayoishi, na pale ahueni inapotokea, basi wale walioguswa na maisha na tabu na karaha huwa na furaha na simulizi zenye kusisimua kuyafurahia maendeleo yenyewe. Serikali ya awamu ya tano imejaa simulizi kutokana na miradi inayogusa maisha ya watu. James Lerombo ana simulizi kamili.
Kukamilika kwa barabara ya juu ya Kijazi pale Ubungo ni ukombozi mkubwa katika usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Kama hujakutana na kisa kutokana na mateso yaliyokuwa yakiwakumba wananchi kabla ya ujenzi huu, huwezi kuelewa uzito wake. Ilikuwa ni desturi, tena desturi ya tabu iliyozoeleka, changamoto ambayo kwa wakazi wa Dar es Salaam na hata wageni waliokuwa wanaingia katika jiji hili iliwakumba.
Wapo watu walipoteza maisha yao hapa kwa kuchelewa kufika Muhimbili au kwenye hospitali wakati wangeweza kutibiwa. Wapo watu waliochelewa hata safari zao za haraka.
Ukweli wa kauli hii inajidhihirisha hapa.
Kipindi fulani mfano tulikuwa tuna mzazi anaumwa, ni mjamzito, tunampeleka hospitalini. Tumefika hapa foleni, tukakaa kwa baada ya nusu saa nzima, na yule naye kwani kashazidiwa tayari.
Binti yangu alikuwa anamleta msafiri hapo stendi akagongwa, hana meno saizi.
Siku moja nilikuwa nawahi tiketi, nilikuwa na safari ya haraka sana. Sasa nikafika pale nikakuta jamu kubwa sana, nikaa kama nusu saa, nikakosa tiketi na safari ndio hivyo nikagaili.
Ujenzi wa barabara za juu inayojulikana kama Kijazi Interchange imeleta mapinduzi makubwa katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni kutokana na barabara hii kutoa fursa kwa wakazi wa jiji hili kuchangamkia majukumu yao kwa haraka.
Sasa hizi watu wanateleza tu kama unavyoona mwenyewe, hizi barabara huku huku sasa safi.
Kwa muda unaotakiwa uingie kibaruani unawahi kwa wakati.
Kwa kweli foleni imekuwa historia, nadhani na kila mtu amekuwa shahidi, kwa sababu ni mambo ambayo yanaonekana.
Kama hivi tumesimama hapa, taa inakwambia wewe pita hivi, wewe pita hivi, simama. Lakini zamani hapa, hasa umri kama sisi tunaambiwa wewe mzee uangalie bwana.
Hakika hii ni sherehe, sherehe ambayo huenda isiwe na kikomo.
Ni siku ya furaha kwa kila mmoja wetu, kwa kila mwana Dar es Salaam na kila Mtanzania.
James Lerombo, TBC Aridhio, Dar es Salaam.